Jihadhari na hii dhambi moja hatari zaidi yenye kuangamiza. Subhanallah. Dhambi gani? Hakikisha unafuatilia mpaka mwisho. Sufyan Ath-Thawri rahimahullah kasema, hurimtu qiyamu llaili khamsata ashhurin bidhambi adhabtu. Yani anasema dhambi moja lilimsababishia yeye kutokuamka ndani ya miezi 5 kuswali qiyamu llail, swala ya usiku. Dhambi moja peke yake lilimsababishia, na alikuwa ana uzoefu wa kuswali qiyamu llail. Dhambi gani? Akasema raaitu rajulan yad'u Allah ta'ala yabqi. Akasema alimuona jamaa mmoja alikuwa akiomba dua kwa Allah mpaka analia. Kwenye moyo wake Sufyan akaanza kujinong'oneza ile yajionyesha huyu ni muongo, hakuna kitu, ni muongo. Hiyo sababu moja peke yake ikamsababishia kutokuamka ndani ya miezi 5 kuswali qiyamu layl. Hasan al-Basri rahimahullah alipoulizwa kwa nini alishindwa kuamka, akasema aqadatkum dhunubukum, yale madhambi yale, lile dhambi lilokuwa yanamzuia yeye kutokuamka kutoka pale kwenye kitanda. Sio wewe, wewe utatia nia, lakini lile kosa ambalo kwamba ulilifanya na hujatubia kwa Allah ndo linakukaza hutoamka kuswali hiyo swala ya usiku. Subhanallah, tumuombeni Allah atusamehe kama tumewahi kufanya madhambi kama haya. Wewe Muislamu usikose kumsambazia Muislamu mwenzako ujumbe kama huu, ili kama alikuwa anafanya dhambi kama hili basi anaweza kurekebisha. Assalamu alaikum.